Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na makatibu wakuu katika wizara mbili. Hii ni katika panga pangua ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya mabadiliko ya mawaziri katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii sambamba na makatibu wakuu wa wizara hizo. Mabadiliko hayo yamefanywa hii leo Februari tarehe 14 mwaka 2023 kwa mujibu wa taarifa iliyosainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus. Katika teuzi hizo zinaanza mara moja ambapo wateule wataapishwa Februari tarehe 15 hii leo 2023 Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Samia Suluhu Hassan amemhamasisha Mohamed Omari Mchengerwa aliyekuwa waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Aidha, amefanya mabadiliko kwa kumtoa Balozi Pindi Chana aliyekuwa waziri wa Maliasili na Utalii akihamishwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, akihamishiwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa upande wa makatibu wakuu, amemhamisha Dr. Hassan Abbas Saidi aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuwa katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, ambaye anachukua nafasi ya Profesa Elmani Sedoyeka. Vile vile rais amemhamisha Saidi Othman Yakub kuwa katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Yakubu akichukua nafasi ya Dr. Abasi. Na kabla ya uteuzi huo, Yakub alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Profesa Sedoyeka aliyekuwa katibu mkuu Maliasili na Utalii miezi 7 tangu alipoteuliwa kuwa katibu mkuu Wilaya ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, akitoka kuwa mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha, na sasa atasubiri kupangiwa kazi nyingine. Ni katika ile panga pangua ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepangua mawaziri, makatibu wakuu, na akiwa jijini Dar es Salaam, Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko hayo ya mawaziri katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii, sambamba kabisa na makatibu wakuu wa wizara hizo.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.